Yesu akaenda kwenye kaburi la Lazaro, akamwambia amelala tu huyu. Amelala wakati tuko msibani, huyu amelala tu. Nionyesheni yuko wapi? Ananuka, ananuka. Kapiga kelele Yesu pale akasema, Lazaro, njoo huku. Akatoka huku amefungwa kamba. Unajua alitoka kwa staili gani? Amefungwa kamba, alikuwa hatembei. Alitoka hivi. Akatoka. Nasema unaenda kutoka. Kiuchumi na utoke kwa jina la Yesu. Kwenye hayo magonjwa yaliyoshindikana na utoke kwa jina la Yesu. Hizo kamba lazima ziunguzwe na moto. Kamba zilizokuzuia lazima zikatike. Ndio nikasema ya kwamba kama Paulo alivyosema, Paulo akasema kuhubiri kwangu, hii injili yangu, kuhubiri kwangu na imani yangu sio maneno matupu ya kushawishi watu, sio maneno ya ujanja ujanja, sio stole, sio siasa. Kuhubiri kwangu sio kushawishi watu, lakini kuhubiri kwangu ni nguvu ya Mungu. Kama injili ingekuwa haina nguvu ya Mungu, hakuna sababu ya kuhubiri. Na ndiyo maana nikasema kama umepeleka mtoto wako kwenye shule ambayo hawafaulu, mhamishe huyo mtoto.
Kabisa.
Hamisha. Vivyo hivyo hata kwenye dini, kama dini haitoi hata homa ya mbu, unalogwa. Oh, dini yangu kubwa, dini yangu nzuri. Hama hapo. Hamisha huyo mtoto, peleka kwenye shule ambayo wanafaulu. Inawezekana huyo mwalimu mkuu hapo amevurugwa, labda kavurugwa na mke wake,